Wanaohangaika watapata tabu sana siku zote.
1389 wherever you are. Baba mzazi aliyekuwa wa Patrick naye ajitokeza hadharani na kuongea juu ya kile ambacho Muna Love aliamua kukiongea baada ya kuitisha press conference kwa ajili ya kuweza kuweka wazi zaidi mahusiano na yupi aliyekuwa baba mzazi sahihi wa Patrick. 1389 wherever you are. Bit HAS Billion, of course, nilipopata hii exclusive interview ikabidi nilete moja kwa moja kwako, na inasemekana kuwa wakati anafanyiwa exclusive interview, baba mzazi wa Patrick amegoma yeye kuweza kuongelea juu ya kile ambacho Muna Love mama yake ama mzazi mwenzie ambaye wamebahatika kumpata marehemu Patrick aliweza kukiongea, na exclusive interview ilikuwa namna hii hapa. 1389 wherever you are. Wakati Shilawadu wanaongea naye waliweza kumpigia simu na akawa ameipokea. Peter akawa ameulizwa maswali kadhaa kuhusiana na kile ambacho Muna Love aliamua kukiongea kwenye vyombo vya habari, lakini Peter akasema kuwa 1389 wherever you are. Mimi sina cha kuongea kabisa. Alikataa 100% na hakuweza kuzungumza kitu chochote kile. Na moja kati ya sababu ambazo aliweza kuzitoa yeye, alisema kuwa niko kwenye maombolezo ya msiba, mimi sina cha kuongea chochote kile. Shilawadu kama unavyojua huwa wanauliza maswali mengi kidogo, na wakawa wameuliza swali lingine kuhusiana na vipi mahusiano yake yeye na Muna Love, wanategemea kuendelea kukaa kwenye mahusiano hayo, lakini Peter aliamua kuambia I say 1389 wherever you are. Mimi kwa sasa hivi Soudy Brown naomba uniache, siwezi kuongelea kitu cha aina yoyote ile. Kwa sasa niko kwenye maombolezo, kwa hiyo ninaomba unisamehe, uniache kabisa. Moja kati ya vitu ambavyo Shilole naye amekuja kuongea kwenye mitandao ya kijamii tena baada ya hiyo exclusive interview ilikuwa ni kusifia kile ambacho Peter ameamua kukifanya yeye baada ya kuhojiwa na Soudy Brown na kukaa kimya, yani kuamua kutoa jibu kitu chochote kile. So Shilole akawa amesema kuwa moja kati ya wanaume ambao wanajielewa sana ni Peter, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao wanajaribu kulinda uhalisia ambao hawatakiwi kuendelea kufanya kwenye mitandao ya kijamii, hasa hasa pale ambapo familia inakuwa inapata tatizo la msiba, haitakiwi kuongelea kitu chochote kile kinachohusiana na msiba huo. Ikiwa ni yapata wiki mbili sasa, hata wiki nne hazijakaribia kwa ajili ya kuomboleza siku zipatazo 40, Muna Love yeye aliamua kufunguka kupitia vyombo vya habari, huku Peter akijaribu kuzilinda heshima na mila za kitamaduni ya Watanzania. 1389 wherever you are. HB HAS Billion, of course that's my name. Kile ambacho Shilole ameamua kumsifia, natamani nisikie kutoka kwako, kipi ambacho unaweza kuongea kuhusiana na hiki ambacho Peter ameamua kukiongea kuwa hawezi kuongea lolote kwa sababu yuko kwenye maombolezo ya msiba. Of course that's my name. Asante. Ndani na nje. Kama ni kwa mara yako ya kwanza kututembelea ama umekwisha kututembelea, cha kufanya subscribe, kisha bonyeza alama kikengele itakayojitokeza.
That's right.
HBTV Tanzania, tumelenga kukujuza zaidi ndani na nje ya Tanzania.